Yes, sasa leo tunataka tutengeneze shampoo ya nywele na tuna raw materials ambazo zinaweza tukazitumia kwa namna moja ama nyingine katika utengenezaji wetu wa shampoo. Mimi nitaenda leo haraka, lakini video hii itakuwa na dakika 5. Kwa wewe ambaye ni mgeni, basi jukumu lako kusubscribe, unawezekana kusubscribe kwa ajili ya kupata update na video zote zilizopita. Na vile vile kwa wewe ambaye ndio siku zote all the time tunakuwa pamoja, basi tuende leo hii tupo pamoja mimi na wewe tufahamu jinsi ya kutengeneza shampoo. Kumbuka video hizi mimi leo nitaenda nazo haraka na bila kupoteza muda, kwa sababu muda wenyewe ni mchache sana na mambo yanakuwa ni mengi. Na kuna raw materials na malighafi ambazo zinatumika. Mimi naenda kukutajia hapa ya kwanza mpaka ya tisa au ya nane. Ya kwanza kabisa sulfonic acid, hii lazima ihusike katika utengenezaji wa shampoo. Kitu cha pili stress au unga roll lazima ihusike. Kitu cha tatu ni glycerin. Kitu cha nne ni soda ash ligh lazima ihusike. Kitu cha tano ni CDE na centrimide ni lazima zihusike. Kitu cha sita sodium chloride ambayo tunaweza tukasema ni chumvi ya mawe, na kitu cha saba ni perfume pasi na rangi. Kwa hiyo utachagua aina perfume ambayo unahitaji na utachagua aina ya rangi ambayo unahitaji. Na kitu cha nane ni sodium sulfate. Inawezekana vile vile ukatumia CMC kama hautapata sodium sulfate, au ukatumia Alka2 kama hautapata sodium sulfate. So hizi zote ni raw materials ambazo zinawezekana zikatumika. Sasa tuende darasani tuangalie kwa mtu anataka atengeneze, anataka atafanyaje. Mwanzo utakuwa na chombo chako ambacho let's say ni jaba, sisi tulikuwa na jaba hapa, mwingine akawa na beseni, sufuria, whatever. Na utamimina stress, hiyo ndio itakuwa ndio chombo cha kwanza kabisa katika utengenezaji wetu wa shampoo. Kwa maswali mbalimbali unaweza kunipigia kwa namba yangu ya simu 0684863138. Hiyo ni namba yangu ya Airtel, vile vile ipo WhatsApp. Na sasa namba hii ndio ambayo ni namba kubwa inayopatikana kila muda. Kwa hiyo achana na zile zingine, tumia namba hii. Kuna zingine zilishakufa hiyo namba, so tumia namba hii ya Airtel. Na kitu cha pili tutatia sulfonic acid. Unaona tunatia sulfonic acid pale. Tunatia lengo ni kutengeneza shampoo ya nywele. Tuko nataka kutengeneza lita 10. Kwa hiyo lazima utie shampoo yako. Utatia sulfonic acid katika stress, then utakuwa na mix kuelekea upande mmoja. Make sure hivyo vitu vyote viwili vinavyotia vinakuwa vinaenda sambamba, vinafanana maana yake. Na hii unachokiona hapa ndio kitu ambacho tunakifanya, tuna mix kuelekea any direction. Kwa hiyo ukitaka kuelekea clockwise au anti-clockwise, just all up. Then tukatia soda ash light, tukaja tuka mix, ndio ikatokea hali kama hii unayoiona hapo baada ya kutia soda ash light. Kwa mpaka sasa tumeshatia vitu vitatu katika huu mchanganyiko wetu. Na kukumbusha tumetia sless, unga roll, kisha tukatia sulfonic acid lagsa, kisha tukatia soda ash light wanaita washing soda. Na utaendelea kumix mpaka utakapoona kwamba ya mchanganyiko wangu umekuwa ratio, yani katika uniform. Na tutakuwa hapa na centrimide hapa kwa ajili ya tiba ya nywele. Na tutatia maji baadaye. Baada ya kutia maji tutatia glycerin, tutatia CDE, tutatia chumvi, tutatia centrimide, vyote tutavitia hapo. Na nimeshavitia hapo kwa kipimo maalum kwamba unataka kuweka labda lita 20, basi unatakiwa maji ya kifani, unatakiwa kiasi fulani cha hiki, kiasi fulani cha hiki. Yote nishazifanya mimi hapo. Kwa baada ya mwishoni kabisa utaongeza centrimide kwa ajili ya kuwa ndo tiba yako ya kwenye nywele. Na baadaye tutamalizia kwa kuweka perfume, tutaweka na rangi. Lengo ni kuja kutengeneza shampoo ambayo itakuja kuwa nzuri. Sisi tulikuwa na rangi kijani leo na tukatia rangi yetu kijani, ndio ikawa hivi, na tukitaka rangi ikolee sana tukatia rangi kama hivi. Kwa hiyo rangi unaiona tumesha tia rangi ya kijani, na perfume tulikuwa nayo aina ya strawberry kama sikosei, tukatia na ile strawberry. So hii ni very simple process ya utengenezaji wa sabuni ya nywele au shampoo kwa ajili ya kutibu nywele, kutengeneza nywele zako. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Nimekufahamisha jinsi ya kutengeneza shampoo. So kwa interested ya kujifunza zaidi, naomba tuwasiliane kwa namba zangu za simu hizo zinazoonekana hapo katika display. So shukrani sana, tukutane tena katika video zinazokuja. Usisahau kusubscribe, unaweza comment, ukashare.
Na kwa wewe ambaye bado hujafahamu chochote, basi unaweza ukapata mwongozo kwa wajasiriamali. Hichi ni kitabu ambacho kinaelezea kwa kina, kinamfundisha mwanafunzi jinsi ya kutengeneza hizi bidhaa tofauti tofauti za viwandani. So if you are interested, unahitaji kitabu hichi, gharama ni 10,000. No worry, akipungui of course. Kwa hiyo unapokuja unatakiwa ujue gharama ni 10,000 na unatakiwa vile vile ufahamu kwamba kitabu hichi ni soft copy, unatumia kwenye WhatsApp, kwenye email au kwenye Telegram. So whatever the case, kama unavyo vyote hivyo, basi kitabu umekipata. See you next time.